Nini maana ya ushirikina? Ushirikina kwa definition fupi au taarifu fupi wanasema sarfu shay'un min al-ibadati lillah lighairi llah, ni kufanya jambo la ibada ya Allah kwa asiyekuwa Allah, au musawatu al-khaliq bil makhluq, au kumlinganisha muumbaji na vile viumbe anavyoviumba. Hii ndiyo maana fupi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ibada hii anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ukaifanya kwa asiyekuwa Allah, wewe tayari ni mshirikina. Maana yake ikiwa utamuogopa kiumbe zaidi ya Allah, wewe ni mshirikina. Ikiwa utamtegemea mwanadamu zaidi kuliko Allah, wewe ni mshirikina. Na ikiwa utamuomba mwanadamu kile ambacho hana uwezo nacho, wewe utakuwa ni mshirikina. Ala sabili almithali, unaweza ukamwomba mwanadamu kitu ambacho kiko ndani ya makdara, ndani ya uwezo wake. Ukamwomba pesa, ukamwomba kitu, ana uwezo wa kukupa. Kumuomba kitu kama hichi si mshirikina, kwa sababu tayari kiko ndani ya himaya yake, anaweza kusaidia hicho. Lakini kumuomba mwanadamu mtoto, kumuomba mwanadamu pesa, kumuomba mwanadamu akutatulie mambo yako, wewe unaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia ushirikina ni jambo lolote la ibada kulifanya kwa asiyekuwa Allah. Kwa lugha nyepesi ni haki ya Allah kumpa asiyekuwa Allah, au kumlinganisha Allah katika mamlaka yake na wanadamu. Wewe unaingia moja kwa moja katika wale ambao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.